Fresh. Kutoka nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa, wiki ya mwananchi leo ni kilele cha wiki ya mwananchi, kukiwa kumetapakaa ama kumeng'ala rangi za njano na kijani, ndizo zinazotamalaki hapa katika uwanja huu hapa, nje kidogo ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yes. Hello mlembo, mambo mzima?
Poa, niaje? Shwari.
Umependeza sana.
Yeah, asante.
Hongera sana. Siku yenu mpaka muda huu sasa hivi ni saa 7, watu wengi mmejitokeza. Unazungumziaje kwanza siku yenu? Leo ni kilele cha wiki ya mwananchi.
Yeah, tunafurahi sana, tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Tunasubiri kwa hamu sana, lakini hatimaye siku imetimia. So, tunasubiri tutaingia kupambana, tuone kinachoendelea.
Uko na shoga yako leo mmekula wote nyeusi nyeusi. Mbona hamjavaa ile ya nyumba nyumba ile?
Yeah, kila jezi na muda wake. Kwa leo tumeamua kutoka na mtoko huu, lakini tuna kila jezi zote tunazo. Yeah, zote tunazo.
Ndio. Wakati unatoka nyumbani kitu gani ambacho kilikuwa unasema bwana leo naenda kwa ajili ya hichi, yani kile cha kwanza kabisa? Kumuona nani au kwa ajili ya nini yani?
Kwanza kabisa ni kushangilia siku yetu ambayo ni maalum kabisa, siku ya wananchi. Ndio maana na wish hivi. Kwa wakati natoka nyumbani nilikuwa nafikiria kabisa kwanza niende kaone wachezaji wapi ambao tumesajili ambao na hamu leo ya kuwaona kweli. Yeah.
Ndio, mchezaji gani ambaye labda katika hao wapya ambao hujawahi kuwaona labda wakicheza katika ardhi yetu ya Tanzania wamesajiliwa, yupi mchezaji ambaye wewe anakuvutia kwamba unatamani kumuona na unafikiri ni kwa nini?
Of course wako wengi, lakini Aziz Ki, Nomarisa wote wananivutia. Kwa hiyo na wish leo niwaone, nione uwezo wao na wanaonyesha wana ushawishi, kwa hiyo nataka niwaone kabisa live.
Ndio. Kwa taswira ambayo unaiona sasa hivi, maanake matamasha yenu yanafuatana, kesho kutwa watani zenu watafanya. Vipi ukiangalia mpaka muda huu kweli mnaweza mkawatisha?
I say I'm not sure kama watafanya kweli kwa sababu mpaka sasa hivi hawaja launch hiyo jezi zao. Kwa hatuna uhakika kama wenzetu kweli watafanya hicho kitu au sio. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa ya kwetu kinakamilika na unavyoona watu ni wengi wengi, tumejitokeza kwa wingi. So acha ya kwetu ipite afu tutaona watani.
Wamesema wanataka watoe jezi ndani ya siku yenu. Watawafunika, unadhani hao wataua stori yenu?
Hatujai kufunikwa maisha, na kizingatia tunatoka kwenye ubingwa na tunaendelea na ubingwa. Hatujai kufunikwa. Waendelee tu kuongea na tushazoea maneno yao.
Mzee wangu heshima yako.
Asante sana.
Naona jezi yako imeandikwa S kambi, kambi ya wakimbizi, kambi gani hiyo?
Kambi jina langu, natokea Kibaha Kongowe.
Kibaha Kongowe. Umetoka Kibaha Kongowe mpaka hapo uwanja wa Taifa kuhakikisha unaiangalia timu yako ya wananchi.
Ndio. Ndio.
Mziki wako unauonaje kwanza kwa namna ambavyo mmesajili?
Mziki wangu si wa kawaida. Yaani mimi sijasajili, mimi nimeongeza watu. Mziki wangu ule ule haujapungua, ila nimeongeza watu kwa niaba ya mashindano ya ligi pamoja na mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo sasa hivi kimataifa mnaenda kusema labda kumwagilia moyo.
Yaani unakwenda kumwagilia moyo, na hapa tulipo moyo wetu umetulia, na leo hapo utaangalia udambudambu.
Ndio.
Hapo leo kuna mpira, unapiga mpira kazi hapo.
Ndio.
Leo utafurahi mwenyewe na hiyo timu.
Ndio. Umesema umeongezea watu kwa namna ambavyo kikosi mmesajili labda na wale wa mwaka jana na wapya. Unadhani nani kwenye kikosi ataanza mpya? Yaani nitajie tu safu ya mbele pale kidogo namna ambavyo itakaa unavyofikiri.
Yaani pale safu ya mbele Mayele kama kawaida. Umenielewa bwana? Na hapa anakaa Aziz Ki, umeona bwana? Ubavu mwingine huko anakaa nani huyu? Anakaa huyu nani huyu? Miquissone.
Morrison.
Molson. Umeona bwana? Ubavu wa kushoto kuna Faisal. Hapo hiyo Baraki hawezi kugusa.
Chini yao hapa kidogo.
Hapa chini yao hapa usikose. Hapa kuna Bangala, hapa kuna Aucho, hapa yani kuna utamu mtupu.
Ndio.
Yaani hata ukisema umalizi, yani kiona umweka pale balaa. Ukiingiza, ukitoa chuma ukiingiza chuma.
Ndio. Hatari, unawaambia nini sasa wapinzani wenu ambao mtakutana nao kwenye ligi?
Wapinzani watulie kwanza katika ngao ya hisani. Yaani panga pangua wamekosa tatu.
Lakini nao wanaokwa, wanaokla huko.
Hamna kitu okwa kwa wapi bwana? Wao wamesajili mpaka wakae sawa leo. Sisi tumeongeza watu, hata ukiwatoa wote wasajili mwaka huu sisi, basi wale waliobaki balaa.
Ndio.
Sasa wao timu yote wamevuruga, watapatana leo wao.
Au kilio.
Tumzungumzie kidogo yule Aziz Ki, yule Aziz Ki vipi yule?
Aziz Ki kama kawaida. Ana magoli ya kideo kama Ronaldo. Hivyo hivyo. Yaani akibongoa anafunga, akigonga anafunga.
Ana magoli anafunga.
Hivyo hivyo.
Akipiga na kichwa anafunga.
Kama kawaida anafunga.
Lakini ligi ya Tanzania huwa inakuwaga ngumu, kuna watu wanapewaga matumaini makubwa.
Tushampeleka sisi kwa babu. Kwa sababu wenzetu si wananyunyiza. Sisi tumetangulia. Tumetangulia wasije wakamua bure Aziz Ki.
Ndio, kwa hamtaki kucheka na mtu.
Hatutaki na mtu.
Ndio. Leo bwana kuna striker pale ambaye anahusishwa tayari labda kajiunga na Simba.
Hajajiunga na Simba, hajajiunga na Simba yule.
Manzoki.
Yule mkataba wake unakwisha mwezi wa 10.
Ndio.
Wameambiwa vunja mkataba, umeshindwa, wana hela hiyo.
Ndio.
Umeona? Hiyo anajipapasa papasa tu, anangoja dirisha dogo.
Lakini ameweka kiapo kwamba amesema atawafunga Yanga mara mbili kupitia El Said.
Ana uwezo huo.
Kasema leo anawafunga. Kesho kutwa tena mkikutana sasa sijui itakuwa ni tarehe 13.
Ana uwezo huo wa kutufunga sisi. Ule ukuta wa Berlin. Unajua reli? Reli unajua?
Naijua kaka.
Reli nyembamba sana, lakini angalia chuma kinachopita. Sasa ule ukuta cha mnyewe, huku kuna Mwamnyeto, hapa kuna Bangala, hapa kuna huyo alokuja sasa hivi ana balaa huyo.
Nani?
Beki tatu. Umeona?
Nani anaitwa?
Anaitwa nani huyu? Nani? Joyce Lomalisa. Huyo ana balaa.
Wanasema Joyce jamani inakuwaje tena wanashangaa
Wao wanashangaa tu, watamuona leo hapo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.